Taarifa nyingine zinaarifu kwamba tamasha kusherehekea utamaduni wa makabila mbalimbali yanayoishi katika kaunti ya Uasin Gishu imeng'oa nanga. Gavana wa kaunti hiyo Jonathan Bii anasema kwamba kuna haja ya kulinda mila na desturi za makabila yote kwani ni vivutio vya utalii. Pia amewataka wakazi wote kupenda utamaduni wao na kuishi kwa amani bila kugawanywa kwa misingi ya ukabila wala siasa.
Naam, wanaosema husema mwacha mila ni mtumwa, na leo katika kaunti ya Uasin Gishu wanasherehekea mila na tamaduni ambazo watu wengi wameweza kufika hapa. Tumeweza kuona kwa watu kutoka matabaka mbalimbali ambao wameweza kufika hapa. Ukiona hawa ambao kweli wamevaa, wameng'aa, wamekuja hawa pengine wanatoka katika jamii ya Kalenjin, wameng'aa hii leo na wanasema kwamba lazima wakae pamoja kama jamii, lazima waleane kama ndugu, siasa isije ikawatenganisha. Lakini umuhimu wa sherehe hii ambayo tumeweza kuona pia sherehe ama wale jamii kutoka jamii ya pengine Wahindi, wa Somali, wote pia wameweza kufika katika eneo hili. Umuhimu wa sherehe hizi ambayo itachukua muda wa takriban siku 3 ni upi?
Katika harakati zetu za promotion of cohesion, coexistence and peaceful coexistence within our communities.
Pengine tumeweza kuona pia wameweza kuleta mambo yao yaliyokuwa ya zamani. Kuna vyakula ambao pia tunaona. Kuna umuhimu gani watoto wetu kukumbushwa mila na desturi ya zamani?
Tunataka kufunza vijana, tuwaoneshe yale vitu imekuwa ikitumika, cultural artifacts ya kila jamii yenye imekuwa ikitumika zamani na bado zinatumika mpaka sasa. Tunataka kujifunza, turudi nyuma, tuanze kujua mila zetu tumekuwa tukitumia nini.
Naam, sherehe hizi zitachukua takriban siku 3 katika mji huu wa Eldoret, na wale ambao wako manyumbani basi mnaomba kwamba muweze kufika hapa, muweze kusherehekea na kujionea ni yapi yaliyokuwepo nyakati zile za zama zile, na sasa kila mmoja ameombwa kuanza kutunza mila na tamaduni.
Ukiona culture, culture is as old as people. Hatujui watu walianzia wapi, lakini kila jamii iko na culture yake ya kuonyesha kwamba utamaduni huu imewahifadhi.
Sasa tunashaka korokoro ine mpaka watoto wafanye nini? Wakule. Ai, ai, babenyu. Ai, ai, babenyu. Babenyu, babenyu. Kikuren babenyu, matikoi.
Alafu hii ya kukaribisha mtu kama nimeweka. Kama unataka kuweka nikuwekee, inaweza kuwa hiyo. Kama hii black. Alafu hii ni ancient times watu walikuwa wanakutumia kupeleka mzigo. Alafu hii ni Mungu, a god of idol, idol ya Mungu. Hii inatumiwa kudecorate nyumba. Alafu hii masaa ya harusi wasichana ama wamama wanatembea nayo wakiweka kwa kichwa akienda, ni tradition. Alafu hii ni Mungu. Hii ni Mungu, just idol of God. Alafu hii ni mandugu zao. Hiyo
Mungu na ndugu zake.
Mungu na ndugu zake.
Hii sehemu inamaanisha leadership. Unaweza valisha mtu kama president ama governor. Haifa, sio ya kila mtu, ni ya watu wachache. Leaders peke yao.
Kila kabila hapa wamejitokeza na mavazi yao ambayo yanapendeza ulimbwende wa aina yake. Vile wameweza kusikia, gavana wa kaunti wa Uasin Gishu amesema kwamba mila lazima idumishwe katika kaunti hii na watu wakae pamoja kama ndugu na wahakikishe kwamba mila hizi zinadumishwa na kusherehekewa kila mwaka. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako studio.